Na wahudumu wa afya wanaoajiriwa na serikali ya kaunti ya Lamu wametakiwa kuwajibika na kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili wakazi wa Lamu wapate huduma bora. Haya yamezungumzwa kwenye hafla ya kuwakabidhi barua za kazi madaktari 11 walioajiriwa hivi karibuni kisiwani Lamu.
70% bajeti ya kaunti ya Lamu, fedha hizi huwekezwa katika idara ya afya, lengo kuu kuona kwamba huduma za matibabu Lamu zinapatikana kwa haraka, wepesi na kwa ukaribu. Miongoni mwa miradi ambayo imeweza kuwekezwa kupitia fedha hizi ni mradi wa bima ya NHIF, wenyeji kupokea matibabu ya bure, kadhalika miradi ya nyongezo ya wahudumu wa afya. Mara kwa mara kumekuwa na nyongezo ya wahudumu wa afya ili kufika nyanjani kutoa huduma hizi inavyotakikana. Na pengine moja kwa moja tuweza kuungana nao baadhi ya viongozi wa kaunti ya Lamu kutuelezea swala hili la idara ya afya.
Madaktari ambao mko hapa leo, ambao nataka kuwapea hizi barua zenu, ni wapongeze kwa kufika kiwango hichi. Kama mlivyoambiwa, kuna expectations kubwa huko ambapo mtaenda kufanya kazi. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu na kwenu kwamba tutaweza kuyatimiza zile expectations ambazo ziko kwa jamii zile ambazo tutaenda kuserve.
Shughuli hii ni katika bidii ya kaunti ya kuongeza madaktari katika kaunti ya Lamu. Na huduma hizi, ili tuweze kutoa hizi huduma kwa njia ambayo ni sawa, tunahitaji wahudumu wa afya zaidi, wakiwemo madaktari, kuna nurses na kada zingine za wafanyikazi wa afya. Na hii ndio sababu hivi leo tumechukua madaktari wapya 11 ambao tutawatuma katika hospitali zetu.
Sasa hivi watoto wetu wakawa wamesoma na wamekuja ni wanawake na naweza kuhudumia, na kwa sababu ya zile mila ziliyoko, wanawake wengi hawapendi kuhudumiwa na wanaume, hususan magonjwa fulani, kwa mfano magonjwa ya kizazi, magonjwa ya ndani ya kuangaliwa mwili wa mwanamke. Wao wapenda wahudumiwe zaidi na mhudumu, madaktari wa kike huwa wako more comfortable na huweza kujitokeza.
Kwa sasa tumekuwa na hospitali tatu ambazo zimekuwa na madaktari. Hospitali kuu ya kaunti ya Lamu, kuna hospitali ya Faza tunaita Sub County Hospital, kuna hospitali ya Mpeketoni. Hivi juzi tumefungua hospitali ya Witu ama tumepandisha kiwango, ilikuwa ni health center, sasa ni sub county hospital. Katika hiyo level inahitaji madaktari ili tuweze kutoa huduma za sawa, na hii ni sababu moja ambayo ilibidi tuchukue madaktari zaidi ili tuweze kuweka daktari pale.
Tunapitia mingi kama madaktari mpaka umalize, and then pia sahi ajira imekuwa changamoto nyingi kwa sisi vijana ambao tukitoka shule. So kupata fursa kama hii ni furaha sana, na nashukuru county government ya Lamu kutupa fursa hii kama sisi vijana kupata ajira, na pia tunajaribu pia tutaweza kuwa promise, yani kuwa tutajaribu ku give our level best to the community at large and also at the same time giving back to our community.
Na takriban madaktari 11 wameweza kukabidhiwa barua zao hivi punde ili kuwajibikia huduma za afya mashinani, miongoni mwao asilimia kubwa ikiwa madaktari wanawake. Kumbuka katika kaunti ya Lamu kumekuwa na changamoto ya ukosefu wa madaktari wanawake, jambo ambalo limepelekea akina mama wengi tu wanapopata matatizo kukosa watu wa kuwaelezea, lakini kupitia madaktari hawa wanawake afueni imepatikana. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.